Mimi naitwa Siaba Rashidi Kisanga, napatikana hapa hapa njia panda Chalinze. Kwa kweli hii barabara waliotengenezea wameweka finyu sana, tofauti na ramani yao. Maana hii ramani inaonyesha inatakiwa barabara zipite mbili magari, kiasi cha kwamba pale umeifinya barabara pale magari mawili hawezi kupishana pale, inapita gari moja tu, mawili hawezi kupita pale. Ndio maana unavyoona leo yale magogo pale, sio nini, yale yote yamepasuka pasuka pale, vile vile viukuta vao walivyoviweka kutokana na nini? Barabara ni finyu, malori pale hawezi kuzunguka. Kwa maana mkandarasi pale kabugi, hata mtu kenda kuonyesha live pale hawezi kuamini hii barabara zikapita malori mawili. Kwa maana pale walichunguze, waangalie vizuri, watanue ile barabara. Ni hilo.
Najua roundabout sababu ni dereva wa muda mrefu. Roundabout ya Morogoro nilipoiona, kwa hiyo mimi naona kabisa haina tofauti na hii ya Chalinze. Kwa sababu gani? Roundabout yoyote hauwezi kuzunguka gari mbili. Roundabout lazima gari moja isimame, nyingine izunguke. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba roundabout eti ziweke roundabout gari mbili zipite. Hilo mimi nakataa kabisa.
Mimi naitwa Hamisi Ali Msajilwa, ni dereva taxi Chalinze.
Weka nyingine. Kwani na
Hii ya roundabout hapa naona kama nyembamba kidogo, sababu hata malori yanapokata kona yanagonga matofali pembeni, alafu nakuta kwamba kama vile hakuna kama uelewa fulani, kwa sababu mtu anaotoka Dar es Salaam wakati mimi na kama natoka huku Tanga, nikishaingia kwenye one way, ina maana mimi yule wa Dar es Salaam asimame anisubiri, lakini unaona kwamba tunaingia wote, kwa hiyo inaweza kuwa itasababisha hata ajali bwana. Maoni yangu ni kwamba kwanza nasubiri kwamba labda watapanua zaidi, sababu yale matofali ya upande wa kule yameshaanguka, labda wanaweza wakaona kwamba tatizo nini kwa matofali kuanguka, wanaweza wakapanua upande wa barabara.